Hello guys, welcome back to Van TV Media guys. Kwa sasa tuko maeneo fulani hapa, tumeweza kupatana na training fulani hapa imeweza kuletwa pale na KECOBO Mombasa edition, na nimeweza at least kuongea na watu wawili watatu hivi watuelezee how is and how was their experience about that training. Mambo bro?
Poa sana.
Kwa majina?
Kwa majina mimi naitwa Mashoro Pwani, ni msanii wa kizazi kipya kutoka hapa Mombasani. Mtaa wangu ni Miritini Estate, Jomvu Sub County.
Yes.
Yeah.
Nimekuona umeweza kufika hapa kwenye hii training ya KECOBO, labda how was the experience?
On my side, experience was awesome. Nimefundishwa chenye nafaa kuwa nacho, chenye nafaa kufuatilia juu ya sanaa yangu. Wamesema copyright ni muhimu sana. Mimi kama msanii nihakikisha kama kazi zangu ziko mikononi mwangu, ili zinifaidishe. Hiyo ndio nimejifunza. It was experience yani.
Labda nini labda yenye ulikuwa hujajua na kwa sasa umejua?
Chenye nilikuwa sijajua ni kwamba nilikuwa naweza faidika direct na sanaa yangu. Hiyo nilikuwa sijajua, lakini sasa at least nimepata ufahamu na elimu inaweza jisaidia kupitia hiyo. Yeah.
Je, KECOBO na MCSK, je, ulikuwa unajua labda tofauti?
KECOBO na MCSK nilikuwa sijui tofauti yao. At least leo nimejua KECOBO is the father of hizo zingine, wao ndio wanapeana mandate kuwa fanyeni ABCD kuhusu wasanii. But kama ni copyright, I go direct to KECOBO as for me kama artist. But kama ni ile semos hizo ma MCSK, KECOBO wanapatia tu license wa kuokota zile zetu zinazohitajika. But kazi zangu ili zisitumike kwengine ni KECOBO wanasimamia. Yeah. MCSK ni kama royalties wanasimamia. Yeah.
Mambo poa.
Kwa majina?
Naitwa musical name G Voice. Jina yangu Jeff Obonyo.
G-Voice ama D-Voice? Cause D-Voice tunajua ni wa TZ.
G Voice, G.
Wewe ni G.
Yeah.
Ah, G lilikuja vipi?
G jina langu pale inaanza na Jeff, which stands for Jeff Obonyo. Capital letter inaanza pale ni G. Sasa G na sauti yangu kashikanisha kwa jina G Voice. Yeah.
Yes, nimeweza kufika hapa kwenye training ya KECOBO. Labda how was the experience?
Experience imekuwa poa concerning mambo ambayo tumefunzwa kuhusu venye tunaweza jimarket kimuziki. Actually imekuwa poa, kama mimi nimekuwa interested, nimefurahia tu. Yeah.
Na labda kwa wale wenye hawakuweza kufika unaweza elezea nini?
Wale wenye hawakuweza kufika, next time tukiwa na event kama hiyo wa make sure wafike, maanake hapa tumejifunza mambo mengi ambayo tungeyajua kama si shirika hili la copyright. Nashukuru kwa kuwa na semina kama hii. Next time tena pia wawe tu wakifanya hivi. Yeah.
Na nini labda yenye ulikuwa hujui kwa sasa umejua?
Kuhusu mziki wangu, manake pale music yako unaweza piga ikue in case imeibiwa ama imechezwa mahali na ufaidiki, kulingana na yale maelezo wametoa, ukiwa umejiregister na copyright, music yako iwezi ikaibiwa ama ichezwe mahali bila idhini yako, copyright itakusaidia kukutetea. Yeah.
Very much fine. Na mimi hapa kwa hii training Sorry, kwa majina kwanza ni Martin Simiyu.
Kwa majina kwanza?
Commonly wananijua kama at Martin Ashitagweida. Na hii training ya KECOBO imenisaidia sana. Kama mimi kama msanii, saizi nimejua kwamba naweza copyright mziki wangu na huu mziki wangu wazaniletea pesa kwa njia moja au nyingine. Ya, na kwa hivyo kwa sahii na azimia kufanya more of my music na umenipatia pia moyo pia of not giving up na kwamba sanaa inalipa na inalipa sana. Yeah.
Oh, yes. Labda ni nini yenye ilikuwa hujui kati ya KECOBO na MCSK?
Okay. Nilikuwa sijui kwamba KECOBO ni shirika la government na kwamba MCSK ni sa private entity, yani ni shirika ambalo liko la kibinafsi. So leo nimekuja gundua kwamba MCSK pale MCSK tuko na rights zetu sisi kama wasanii, na kwamba KECOBO kazi yao kuu ni kutusaidia sisi wasanii kuenforce zile laws na kuhakikisha kwamba MCSK, PRISK na au mashirika mengine yote ambayo yanasaidia wasanii kwamba yanafuata zile sheria na kwamba msanii hadhaliliki. Yeah, media platforms nanipata kama at Martin Ashitagweida. Thank you very much.
Mambo vipi?
Poa.
Songa hapa, eh? Labda tumeweza kuona umefika hapa kwenye KECOBO, labda hebu tuelezee majina yako kamili, alafu tuambie labda umefaidi nini kwenye hii training.
Mi nafahamika kama Yahya Mohamed na mi ni mwimbaji, mwanahabari, sawia na mwanavibonzo, yani animator na music producer. So tumekuja hapa kufundishwa kuhusu haki miliki na tumeweza kujua haki miliki kazi yake ni nini na vipi inaweza kumsaidia msanii akaweza kupata pesa ama jinsi gani anaweza kulinda kazi yake isichukuliwe na maharamia. Naam.
Na labda ni nini yenye ulikuwa hujui, naweza waambia wengine wenye wako nje wenye hawakuweza kufika siku ya leo?
Ni muhimu tu mtu kama ni msanii na ana kazi yake anaweza kuingia katika tovuti ya KECOBO akaweza kusajili kazi yake, ima anaimba ama anachora ama anatengeneza filamu, ili apatiwe cheti ama certificate ambayo italinda ile kazi kuonyesha yeye ndio ameitengeneza ile kazi, ili mtu mwingine asiibe. Naam.